Kwa niaba ya serikali kwamba kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Twiga Stars kwa jambo kubwa walilolifanya. Kwa kweli wameiheshimisha Tanzania sana, na ni matumaini yetu sisi serikali pamoja na Watanzania wote kwamba safari hii hatutaenda kushiriki tu, kwa sababu tayari tuna uzoefu, tuliwahi kwenda mara ya kwanza na nguvu iliyowekwa safari hii ni kubwa sana. Tuna imani kubwa kwamba hata tutakapokwenda Morocco, sisi matarajio yetu ni kuona kwamba tunacheza fainali. Yatakayotokea fainali sasa, hayo ni mambo mengine, lakini kikosi ni kizuri, tunafahamu wote sasa hivi, nyinyi wenyewe mnajua tuna wachezaji wengine wanacheza mpaka nje ya nchi, ligi yetu ya ndani imeimarika, tuna wachezaji wazuri kutoka katika vilabu vyetu vya ndani. Kwa hiyo sisi imani yetu ni kubwa sana, na kwa niaba ya serikali niendelee kutoa wito kwa Watanzania kwamba kama tulivyojitokeza kuwaunga mkono wakati wanafuzu kwenye kuwashangilia, lakini pia mwenye mapenzi ya dhati ya namna yoyote ile kuwaona kwamba wadada wamefanya jambo kubwa sana, wanakaribishwa kwa kweli, tuwaunge mkono, wasijisikie wanyonge. Jambo walilofanya ni jambo kubwa sana. Toe wito kwa wadau kuendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba maandalizi yao sasa yanakuwa mazuri na bora zaidi, ili tunapokwenda huko kwenye mashindano sasa ya WAFCON, tunapozungumza habari ya kwenda fainali, sio jambo la kutania, ni jambo ambalo linahitaji maandalizi makubwa, na wote tunafahamu investment ni kubwa ya kifedha. Tunahitaji kushirikiana sana serikali, shirikisho pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo wadhamini. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Watanzania tuipokee hii kama furaha kubwa sana, na tuone kwamba hao mabinti kwa kweli wameitendea haki bendera ya nchi na hawajatuangusha, hususan ukizingatia kwamba wakiangalia Amiri Jeshi Mkuu anafanya mambo makubwa sana akiwa mwanamke, na nadhani na wenyewe wameamua kufuata nyayo kuonesha kwamba na wenyewe wana nguvu kubwa sana ya kufanya mambo makubwa ambayo tayari kaka zao wameyafanya. Mafanikio ni makubwa na wote tunafahamu. Tunapoona kuna uhai wa vyama vinafanya mashindano yao mbalimbali, wote tunafahamu kwamba vyama vimefanya mashindano yao mbalimbali ya ndani na ya nje. Na sio tu kufanya mashindano, lakini hata walivyoshiriki huko kwenye mashindano ya kimataifa tunaona kwamba wamekwenda wamefanya vizuri. Tunaona mabondia wetu hapa wanapigana mikanda ya kimataifa wanashinda. Tunaona wanariadha tumeongeza idadi ya waliofuzu kwenda kwenye mashindano ya Olimpiki. Tunaona tunafuzu kushiriki mashindano ya AFCON kwa wanaume, mashindano ya AFCON kwa wanawake. Tumekuwa na mambo mengi sana makubwa, tumepata kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Kwa upande wetu tunaona ndani ya kipindi hichi cha mwaka huu tumekuwa na mafanikio makubwa sana, na matarajio yetu ni kuendelea kujipanga. Unapokuwa na mafanikio siku zote yanaambatana na changamoto, kwa sababu unapokuwa timu nyingi zimefuzu zinakwenda kwenye mashindano, maana yake ni kwamba unahitaji kuwekeza zaidi kuhakikisha kwenye yale mashindano pia wanakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi rai yetu tunabaki pale pale kama serikali. Mtazamo wetu na falsafa yetu ni kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Michezo ni swala mtambuka. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuimarisha ushirikiano ili kuhakikisha kwamba haya mafanikio yanazidi kuwa makubwa zaidi na haturudi nyuma. Sasa hivi mwamko ni mkubwa, mimi naweza nikasema kwa watoto wa kike, na hili linaendelea kuleta hamasa zaidi. Wao wenyewe ni mashuhuda. Ukiambiwa mishahara wanaolipwa hawa mabinti kwa mfano wanaocheza huko nje ya nchi, kina Opa, kina Clara na wengineo, unaweza ni kwa sababu mambo ya mishahara ni siri za watu, lakini mimi niwaambie tu mabinti wa Kitanzania kwamba fani za kujitegemea zinalipa, hasa za kutumia kipaji. Kwa hiyo kwetu sisi kufuzu kwa hawa mabinti kwenda mashindano ya AFCON ni fursa kubwa, kwa sababu hata wanaocheza ligi za ndani wakikwenda kushiriki mashindano ya AFCON kutakuwa na watu wengi wanaokwenda pale kwa ajili ya kuangalia vile vipaji. Kuna mawakala kutoka nchi za nje, kuna vilabu, kuna nani ambao wako more advanced na wana mishahara mizuri zaidi. Ni fursa ya kipekee kwao. Lakini hao sio hawataishia kupata nafasi wao tu, ila watakuwa mabalozi, kwamba mtu atasema Ataona kitu fulani tofauti kwa watu wa ukanda wa Afrika Mashariki, na saizi tunaona kuna mwamko mkubwa sana kwa watu wa mataifa ya Ulaya kupenda kuchukua vipaji kutoka Afrika Mashariki, tofauti na zamani walivyokuwa wanachukua zaidi Afrika Magharibi na Kaskazini. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona hiyo ni fursa kubwa, na tunawashukuru hawa mabinti kwa sababu kwanza wanajitengenezea fursa wao, lakini pili wanakuwa mabalozi kwa wadada wengine. Na hivyo ni waite wazazi sasa tusiwakataze watoto kucheza, kwa sababu hiyo ndo ajira pekee ambayo hutumii nguvu kupata unachostahili, badala yake ni wewe tu na jitihada zako.